Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Mungu wa baraka ni Yesu. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Mungu wa baraka ni Yesu. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Mungu wa baraka ni Yesu. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Haleluya, haleluya. Hebu tuwapigie makofi praise and worship tafadhali. Asante kwa nyimbo nzuri ambazo mmeweza kuimba mahali hapa. Haleluya. Hebu tuwapigie makofi tena jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumkaribisha Reverend akapate kupanda katika jukwaa hili, hivyo tukaweze kuweka mikono yetu pamoja tukimkaribisha mtumishi wa Mungu kwa makofi. Makofi, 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 makofi.
Haleluya. Haleluya. Hebu patie mwenzako high five, mwambie tumekuja. Hebu mwambie tumekuja. Haleluya. Mwambie Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi wapendwa wa mtaa huu, Muda ambao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuko hapa kwa ajili tu ya kuliinua jina la Yesu, jina ambalo limeshinda majina yote katika dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa twamwadhimisha Mungu aliye hai, aliyetuita katika mavumbi. Haleluya. Na tukaita mwana jioni ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sema mimi ni mwana. Tangaza wewe ni mwana. Tangaza mimi ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Caroline Mwandama. Tuko hapa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Tumekuja hapa tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyeshinda kifo akashinda mauti. Ndio tunamtangaza katika uwanja huu. Haleluya! Tuko hapa katika kanisa la Victory Baptist Church. Hatutaogopa kwa sababu tunaye ni Mungu mkuu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali sauti hii unaisikia, na tukachukue hatua yako, kwa sababu hapa watu watapona, watu watafunguliwa, watu watawekwa huru, watu watamwabudu Mungu aliye hai, watu watajua Mungu ambaye yuko katika nyumba hii. Bwana yuko tayari. Haleluya. Basi kabla ya kupoteza wakati, namwita Reverend aje atusalimie. Kuna mtumishi wa Mungu hapa. Karibu. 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 Naomba tusalimie.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya, kwa majina naitwa David Kanti. Hapa ni nyumbani. Karibuni sana na Mungu anawapenda. Niko na raha maana kuna aliye ndani yangu siku ya leo. Ndiye ananipa nguvu na pumzi. Ukiwa hapa feel at home. Ni sawa? Tunaona huku huwezi kuwa na gari, sawa? Jisikie uko nyumbani. Sawa? Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Nimeambatana na watumishi wengi tu wakubwa wakubwa. Haleluya. Sinimwite chair wa kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi jioni ya leo nikiwa ndani ya Yesu. Namshukuru. Mimi ni kama vile umesikia, mimi ni chair pale kanisani Baptist Kiriro, nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Caroline Mwandava. Tuko mahala pale tunamuita Mungu. Ndiposa tumekuja kikosi kikubwa kutoka pale, ni kwa ajili ya kuliinua na kulitukuza jina lake. Haleluya. Tuko hapa tutaongea na mengi tutajadiliana zaidi. Amen. Asanteni sana.
Pigeni Bwana Yesu. Haleluya. Hapa tuko na evangelist ambaye kundi hili la uinjilisti
Kwa heshima Reverend, wazee wa kanisa, mtumishi wa Mungu wako hapa chini na wote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sifa. Nimesikia ni Evangelist Fidelia chini ya Rev Caro. Mama huyu nilipokutana naye sikuwa vile nilivyo. Nilikuwa ninakufa naingia kaburini, lakini nilipokutana naye nilipona. Nilipona mwili na roho, na Mungu akanibariki. Hata sasa niko maeneo hapa, Mungu ameleta kanisa karibu na mimi. Bwana nipe sifa. Magonjwa ambayo sikuweza kupona, Mungu nilipokutana na Reverend nilipona. Shida nilipokutana naye huyu mama nilizilisha. Bwana asifiwe. Baraka nikapata.
Na ndiposa Mungu akaniwezesha kununua ploti. Niko hapa Mariveni, barabara zamani, njiani tu. Mtafurahia. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nasema ya kwamba aliyekuwa mbali akaribie, kuna uponyaji na kubarikiwa na kuinuliwa na kubadilishiwa maisha, kubadilishiwa mwili, kubadilishiwa kila. Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Huu ni mwanzo. Wakati tunamaliza, nasikia kutakuwa na mlipuko. Kutakuwa na mlipuko mahali. Kwa hivyo usichelewe chelewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana, niko na watumishi wengi. Viongozi wote simuwepo. Tuko hapa timu kubwa na hatutaenda, tuko hapa mpaka Jumapili. Watoto Bwana atakuwa mwema. Simama. Tusalimie watu.
Amen. Bwana Yesu. We. Kwanza nitangulize shukrani zangu kwa Mungu. Pili niwashukuru nyote kwa kufika mahali hapa, maana mmeacha shughuli, mmeacha mambo ya muhimu, lakini mmesema mjiunge na sisi ili tukamtangaze huyu Yesu mahali hapa, kijiji cha Kireti. Mimi nimetumwa Kireti, kwa hivyo hapa tuko ni Kireti, tuko landi ya Kireti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshangaa huyu Mungu, maana alitengeneza maji katikati ya Kireti. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikutangazia hili ndo kanisa la kwanza katika hiki kijiji cha Landi, na kanisa la kwanza mahali hapa Kireti. Bwana Yesu asifiwe. Haya si maji Bwana anapasua mahali hapa. Niko na uhakika na ushuhuda kwamba atakayekuja ameinua imani atapokea. Hiyo ndo hashtag. Inua tu imani utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu imani yako. Kwa majina, najua watu wa Kirira mnanijua sana, lakini wale wengine ndo bado. Naitwa Gladness Mukilo, lakini Bwana alinibadilisha jina. Ninapenda kutumia jina kama Gladness Kaindi. Wakati nilikuwa nakuja kule nawapatia story, si mwenye story asongee, Pastor Dennis asikie vizuri. Yaani ajoin akae pande yake kujae vizuri. Yaani zimbavu zinafaa zijae vizuri. Yes. Najua mami yako anaelewa hii maneno. Hii maneno iko hivi. Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa namwambia ni mama watoto 6, sasa huyu ndo baba wa watoto 6. Bwana alituongeza watoto wawili wa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna watoto 8. Sisi tuko mahali hapa tumekuja kutafuta watoto zaidi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa majina nikijiita Gladness Kaindi, Kaindi mwenyewe ndo huyo. Dennis, Pastor Dennis, haya mafuta unaona yanatiririka yanatoka pande hii. Najua umeona tumejaa vizuri. Karibuni nyote, mjisikie mko nyumbani.
Amen. Wapigieni mikono. Naomba tukasonge hapa kwa muda mfupi, tualike mnenaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Nashuka uinuliwe Yesu, nashuka uinuliwe, nashuka mimi Bwana, uinuliwe Yesu, nashuka Yesu, uinuliwe,
Jioni ya leo. Bwana, umekuwa mwema, umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wetu. Bwana, tunasema ni asante hata kwa ajili mfalme ya wakati kama huu. Bwana Jehova, niko hapa e Mungu wa Israeli. Bwana, nikiwa ni chombo mkononi mwako. Bwana, kusudi lako likasimame mahali hapa na mapenzi yako yakatimie mahali hapa e Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Shangilia Bwana Yesu, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kama wewe ni mwanajeshi wa Kristo, basi pigia Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu kuzimu sahihi kuna waka moto. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Aliye mwanajeshi wa Kristo anipige mkono. Aliye mwanajeshi wa Kristo nasema anipungie mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali wanajeshi wametumwa, huwa wanatumwa na amri, na wanapotumwa na amri huwa inatoka kwa mkuu wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasi mkuu wa majeshi wetu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasi ametutuma hapa ili ya kwamba kuzimu kwa mahali hapa kuachilia watu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba uangalie kwa jicho la rohoni, usione umekuja hapa kwa ajili ya kuangalia vile mahali hapa kumekaa, lakini mahali hapa najua ya kwamba kuzimu sahihi kumetaharuki. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa sababu kuna jeshi limetumwa mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi kwa majina yangu naitwa Pastor Dennis Muranga. Kristo ni Bwana.
Amen.
Kwa wale ambao nijue inatokea sehemu za pale milimani Heruga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru hata kuona ndugu zangu wengine kumbe wamejificha katika area hii. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Basi huyo Mungu ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Basi naomba ukapate kuchukua nafasi yako ili ya kwamba ukabarikiwe.
Amen.
Zaidi ya yote, kabla sijaendelea, namshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wake Reverend Caro. Niko chini ya mafuta yake na chini ya huduma ambayo Bwana amempa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wajua ni vizuri sana kumtanguliza mzazi wako aliyekulea katika roho na katika mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ukiona vimelea vimetunzwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiona mtoto wenyewe amependeza, kuna yule ambaye aliyemlea ndiposa ukamwona amependeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo yule ambaye amenilea na mahali nimefikia, huyo mama hapa chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo bila wivu tupige makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi bila kupoteza wakati, nataka kuongea habari za Yesu Kristo, na habari hizi ninazotaka kuziongea basi zinapatikana katika kitabu cha Marko mlango ule wa 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Marko mtakatifu mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako Na mlimani akipiga kelele, akijikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyo. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia hao. Akawapa ruhusa, wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakiingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Yesu akamwambia, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa wa lile jeshi, wakaogopa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nataka kunena habari za mtu huyu ambaye hajatajwa jina lake, lakini maandiko yanasema alipokutana na Yesu alijitaja jina lake, akasema yeye ndiye Legioni, kwa sababu ndani yake alikuwa na ufalme wa giza ama mapepo ama majini. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila jina lilikuwa, kila jini lilikuwa na jina lake, na kila pepo lilikuwa na jina lake. Sasa ikawa vigumu yule kijana ama yule mtu kusema kila jina la kila jini. Bwana Yesu apewe sifa sana. So akasema jina langu ni Legioni kwa sababu tu wengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninapotaka kusema, ninachotaka kukiongea jina leo katika maeneo haya ambayo ni ya Mwambogo, ambayo ni ya Mwatunge, huenda unasikia sauti hii, ambayo ni ya nchi ya Landi. Kuna watu ambao wanaishi maisha kama huyu jamaa. Unaishi maisha lakini kumbe uko katika makaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaishi maisha mazuri lakini kumbe umewekwa makaburini. Maandiko yanasema hivi, Yesu alipokuwa amevuka ng'ambo, na alipovuka ng'ambo, maandiko yanasema yule mtu akamtokea aliyekuwa anapiga kelele, na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa katika kifungo, yaani alikuwa ni mwenda wazimu, alikuwa ameteseka kwa miaka mingi, kwa sababu alikuwa katika maisha ambayo hakumpendeza mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mapepo aina hii, ngome za aina hii, wamejua ya kwamba watu wa Bwana wamekuja. Haleluya. Apewe sifa. Wamejua. Haleluya. Ngome ambazo zinatesa watu zimejua tayari ya kwamba kuna jeshi limetumwa na Jehova ili ya kwamba likaribu. Umekuja, haleluya, umekuja na ajenda hiyo hiyo ya kuziharibu kazi za shetani. Maana watu wameteseka kwa muda mrefu. Maandiko yanasema yule jamaa alikuwa na maisha ya mateso, alikuwa anajikatakata, alikuwa analia anatoka na damu. Kumbe kuna watu mahali walikuwa wanatesea, wakati wanajikatakata, wakati damu yake inatoka, wanakuja wanaichota hiyo damu, wanapeleka kwa waganga. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini siku moja Yesu akatokea mahali pale, haleluya, akasimamisha ajenda, akasimamisha ajenda, akapindua ajenda. Haleluya! Onyesha moto mwendea Yesu, shetani ule mfalme ulikuwa unaenda kumjaribu Yesu, lakini alipofika mahali pale, Biblia inasema walisujudu. Haleluya! Jamaa alisujudu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna Jehova aliye na nguvu zote. Maandiko haya yanasema aliposujudu, Yesu akauliza jina lako nani? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akauliza jina lako nani? Naye akasema jina langu ni Fioni, kwa sababu tu wengi. Lakini Yesu hakujalishwa na wingi wa ngome. Yesu hakujalishwa na wingi la majini la mapepo machafu. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Wakaanza kusihi ya kwamba twakuomba ukatutoe tukaite nguruwe, lakini jina leo, haleluya, haleluya, tutatoa hayo mapepo na yatoa wenyewe waliowatuma. Haleluya! Hakuna cha nguruwe jina leo. Yesu apewe sifa. Hakuna nguruwe tutatumana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutatumana mahali ambapo zimetoka. Haleluya! Shangilia Yesu, piga Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumetua hapa na Mungu. Mungu akaona ni vema ya kwamba mahali hapa kufanyika kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la ushindi. Hili ni kanisa la ushindi. Amen. Victory. Amen. Victory. Amen. Majemadari aliyekuliko hataingia hapa. Nani kinabii? Haleluya. Haleluya. Nani kinabii? Victory. Yaani unapoingia, unapostep hapa tayari wewe ni mshindi. Utakuja na madhaifu, lakini the moment umeingia katika madhabahu haya, Bwana Yesu apewe sifa, jina lako linabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana alipokutana na Yesu alikuwa uchi, uso mnyama, alikuwa uso mnyama, mwanamume ako uso mnyama, hajielewi, ameteswa. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipoponywa, wale wachungaji waliokuwa wanafuga nguruwe walikimbia, wakaenda wakaambia watu ya kwamba kuna mtu amekuja hapa hatumwelewi. Yule jamaa tushamzoea, anakaa makaburini, lakini cha ajabu tumeona ameenda akapiga magoti. Yaani tumemzoea huwa akifungwa na pingu anazikata. Tumemzoea akifungwa na kamba anazikata, lakini leo tunashangaa amekimbia kwa Yesu akaenda akapiga magoti. Haleluya! Na walipokuwa wameeleza hizo habari,
Ajabu, walikuta yule mtu mara alikuwa na mzoea ni mwenda wazimu, labda nywele zimefika hapa. Haleluya! Lakini cha ajabu walifika pale wakakuta ashanyoa vizuri. Haleluya! Maandiko yanasema wakamkuta amevaa nguo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakamkuta hata na akili na ufahamu zimemrudia. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema wakaogopa. Wakaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaogopa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaogopa mahali hapa kwa sababu Yesu anaenda kutenda mambo ya ajabu katika hiki kijiji. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna vitu katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Naona watu wanafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huamini, tutakapofika Jumapili, haleluya, kuna kitu kitatendeka. Haleluya, kuna watu watafunguliwa, kuna shuhuda zitachipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walikuwa wamefungwa makaburini, wale walikuwa ajenda za watu, Bwana Yesu apewe sifa, wataenda kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu, kuna watu ambao wanatesa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na injili kama hii watu hawaipendi, wanapenda tu injili ya kupaka mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda ubarikiwe, hiyo ni injili watu wanapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tumekuja kuleta injili ya upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na upanga wa Mungu ni ukubali kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usipokubali huo upanga huo unapita na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiambia uache uchawi, ukikana uchawi wako, huo upanga unapita na wewe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikia katika 14, wachungaji wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaeneza habari mjini na mashambani kwa sababu ya mtu mmoja tu kufunguliwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya mtu mmoja kufunguliwa kwake, kisa na maana walizoea yule jamaa kukaa katika hali ya mateso. Kumbe Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu anapoinua mtumishi wake ako na ajenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maeneo haya kuna watu wanaishi lakini wako makaburini, wamefungwa na vifungo vya makaburini. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha wanaoishi si yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nimetumwa na Bwana kutangaza uhuru kwa waliofungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba Roho Bwana yuko juu yangu na amenipaka mafuta wewe kutangaza habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za kufunguliwa kwa waliofungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za kuweka huru walio gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Na jioni tuko hapa, unasikia sauti hii, uko shambani labda, uko kijijini labda unapika sapa yako na kuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Labda uko shambani kwa gari ya mbuza, unasikia sauti hii inakuita, inasema kwamba njoo ukombolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina Amen.
Twende 15. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi. Nafurahia hii statement. Wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake.
Yes.
Naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Wow.
Wow.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ako na akili zake. Nachotaka kusema ni hiki, ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kubadilisha mtu maisha jioni ya leo.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ako na uwezo wa kubadilishia mtu jina jioni ya leo. Kama wewe ni mlevi na unasikia sauti hii, tulikuwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia sauti hii, tulikuwa hapo. Haleluya. Kama wewe ni msherati, tulikuwa hapo. Lakini siku moja kama siku ya leo tukasikia habari njema ya ufalme wa Mungu, nasi tukaamini hizo habari, nasi tukabadilishwa maisha.
Yes. Yes.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Na tulipobadilishwa maisha, basi tunaishi maisha mazuri, maisha ambayo hayana majuto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha ambayo hayana majuto.
Amen.
Maisha tumepata mara mbili, ya duniani na ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanasema atakayenipokea mimi atapokea maisha mara mbili, ataishi maisha ya uzima duniani na tena mbinguni. Lakini atakayekataa ataishi maisha mazuri duniani, lakini mbinguni hataingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kitakachotufanya tuingie mbinguni si hiyo mali yako ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Si hiyo mali yako ulionayo, si hayo mashamba, ni jina la Yesu ambalo ni jina linalofananishwa na jiwe kuu la pembeni, na waashi ambao wanaojenga huwa wanalikataa, lakini hilo ndio jiwe la misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu ukishaliamini linakupa uwezo wa kufanyika mwana.
Amen.
Linakupa uwezo wa kuaccess mbinguni. Jina la Yesu peke yake.
Amen.
Mali haitakupeleka mbinguni. Mashamba uko nayo, lakini sijawahi ona mtu amekufa alafu shamba lake likakunjwa kama karatasi likaweka kwa kaburi ama kwa sanduku juu akazikwa nalo. Sijawahi ona. Hata kama uko na eka 10,000, shamba yako ni 6 by 3. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata kama uko na pesa benki, wacha nikuambie, siku utakufa. Hata watu wataprolong au mazishi yako, at least wakule kule, wasikule kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Usidanganywe na pesa uko nazo ndio, lakini ukifa watu wataprolong, watasema huyu alikuwa ni mtu mwenye tajriba, huyu ni mtu mwenye haiba yake, hatuwezi kumweka hivi hivi, acha tumweke wiki mbili tatu. Kumbe wako na nia ya kukula hiyo pesa ambayo imekuweka kiburi. Hata unasikia habari za Yesu afu unapuuza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Haleluya.
Hata kama uko na mali kiasi gani, siku ukiondoka duniani, ulikuja bure na bure utarudi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu, huwa tunasemaga unafanyiwa shifting, yaani unahamishwa katika ulimwengu wa asili, unapatiwa access ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Haukuwa yule mtu wa kupiga mateke. Haleluya.
Haleluya.
Hautakuwa mtu wa kupiga mateke. Kuna watu ambao wakianza kufa mpaka asumbue watu, yaani akufe wiki moja Ukashafa ndo ufue. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ufo wanakemeza ufile meso ufue. Bwana Yesu, maana mashetani katika ulimwengu wa roho wanamkodolea macho, wanamwambia njoo, njoo yako ndio hii, naye anakataa. Haleluya! Na ile time ya kutubu haiko, kwa sababu Bwana alimpatia neema kama hii ya kuisikiliza neno la Bwana akapuuza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati neema wanasemaga ya kwamba Mungu huwezi kumfanyia timing. Bwana huwezi, kwa sababu yeye anajua fikra zako, anajua akili zako. Mahali natoka, kuna mzee mwingine alikuwa na kiburi kama chako wewe, alikuwa anasikia Injili anasema watu ni kama wamekosa kazi, watu kama wanahaja, watu hawajifahamu. Siku moja akasikia akisema kwamba lile neno linalosema kwamba ya kwamba kuna watu walioalikwa katika kufanya kazi na kuna moja asubuhi na kuna moja jioni. Akasema nitafanya teni na dakika za mwisho, niacha nikule raha zangu, wakati wa mwisho sasa nitaombea toba, alafu nakufa naenda mbinguni. Wacha nikwambie, haikuwa hivyo. Akaanza kuugua yule mzee, akaona atapona. Mchungaji akampatia Injili, akaenda mpaka nyumbani kwake, anamhubiria Injili, akasema bado nikachieni nikiavuta. Ilipofika ile wiki ambayo anakufa, akanyamazishwa na wokovu ili ukamilike mpaka ukiri toba kwa kinywa chako, alafu uamini ndani ya moyo wako, hata kama uko kwa kijiji kokandonde kumsile Yesu, kama hujakiri, hata tuje tukupatie sakramenti tufungue mdomo hivyo tupanue dingirengi la chala, kama hujakiri Yesu ni Bwana unaingia. Wacha nikwambie kweupe. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mzee akawa amefungwa mdomo, anafanya kwa ishara. Sasa kabla afe, hiyo jioni yake, kesho yake asubuhi, maana alikufa saa 8 asubuhi, akamwita kijana wake wa kazi, akamwambia nenda kwa yule mtumishi yule ambaye Bwana anataka hapa kuhubiria habari za wokovu, umuite aje hapa leo, yaani anataka kufanya kweli. Yule kijana alipoenda kwa yule mtumishi, yule mtumishi baada ya shatoka saa hiyo hiyo ameenda huduma. Yule mzee akarudi, akasema nimemkosa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na alipokosa ugonjwa nao umezidi. Kufikia saa 6 jamaa mdomo ushafungwa. Kufikia saa 7 kwisha shaenda. Haleluya.
Amen.
So akafeli ile timing yake. Eti nakuja dakika za mwisho, hakuna cha dakika za mwisho. Ni wakati wa wokovu ni sasa, na kama si sasa, ni sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu hawezi kumfanyia timing. Ni kamishna Kaunga, kamishna Kaunga na vile fanana no. Mungu unafanana fanana. Mungu anajua kundi lake.
Yes.
Na anajua kuchuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa anakuja mapema. Haleluya, akutakase.
Yes.
Injili mtamu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu simama kwa miguu yako.
Amen.
Taka tumshangilie Bwana kabla hatujaomba. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Cheza kana kwamba utacheza tena. Wajua nimegundua kuna magonjwa fulani huwa yanatoka wakati tunamchezea Bwana. Kama kulunga makiboni rama rama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kuna mshipa la kuvuta vuta ukunjue mguu. Haleluya.
Amen.
Siku zote nina imani
Yesu ni Bwana.
Siku zote nina imani Yesu ni Bwana, amenibadilisha. Yesu ni Bwana, amenibadilisha. Yesu ni Bwana, siku zote tunaimba. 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 Yesu ni Bwana, ametubadilisha. Yesu ni Bwana, ametubadilisha. Yesu ni Bwana, ametubadilisha. Yesu ni Bwana,
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana kwa neno la uzima, neno la ushindi.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu uliza mwenzako, kwani uko kaburini?
Kwani uko kaburini?
Kwani wewe uko kaburini? Haleluya.
Amen.
Simulize vizuri. Kwani wewe unakaa makaburini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata walio makaburini wanapata wokovu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Haleluya.
Makaburi ni mengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Makaburi ni ya aina nyingi. Tunataka kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kabla maombi, anayetaka kumpokea huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ama labda ulikuwa bado hujaamini, lakini kupitia kwa neno hili umemwamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu wa kuhesabu madakika. Kuna hasara ya kuhesabu madakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko. Haleluya.
Amen.
Unaita maombi ya uponyaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Unainua tu mkono mbele za Bwana. Wewe ambao uko na hitaji, Unamwambia Bwana kupitia kwa huduma hii, Bwana naomba ukanisaidie, ukanipe nguvu Bwana, ukaniponye maisha yangu, maanake Bwana Yesu nimekuja hapa. Mungu wa rehema ni mdhaifu, ni mnyonge. Mungu yuko hapa na anaweza kukutetea, anaweza kukutendea, anaweza kukuinua tena na anaweza kukupatia afya tena. Haleluya! Hebu funga tu macho yako, nataka kuomba na naamini Bwana atakutendea. Naomba tu imani yako iinue, kama ni imani ya uponyaji inua, kama ni imani ya kuinuliwa inua, kama ni imani ya kuongezwa zaidi. Maanake hapa tumekuja ili kumtafuta Bwana na tukaweze kwenda katika viwango vingine. Haleluya! Asante Bwana Yesu, Mungu wa rehema, unaishi milele na kutawala. Asante kwa sababu Bwana mikono iliyoinuliwa mbele zako Bwana Yesu, watoto wako Bwana wako na mahitaji ambayo Bwana Yesu anataka Bwana ukaweze kuwatendea. Hivyo Jehova Bwana, mikono hiyo Jehova, naomba ukashuke Baba yangu na ukapate Bwana kuachilia uponyaji katika maisha yao. Bwana, tazama mikono hiyo Bwana, wacha ukaingia ndani Mfalme, na Bwana ukapate kuwagusa tena, na Bwana ukapate kuwatendea. Hivyo Baba yangu Jehova, dhaifu wanyonge, waamini Mtakatifu wa Israeli. Baba, umesema wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu ambaye hujashindwa na lolote. Wacha Bwana Yesu mili hiyo Bwana ukaachilia uponyaji katika maisha yao. Ninanena uponyaji katika mili hiyo, ninanena kuinuliwa katika mili hiyo, ninanena uwezo wako katika mili hiyo, na nanena Bwana kuongeza zaidi katika mili hiyo Bwana. Asante Mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Hivyo Baba yangu, naendelea kukemea kila ufalme ulioinuliwa kinyume na maisha ya watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba yangu ukaachilie uponyaji na Bwana Yesu, amani yako ipita fahamu za wanadamu, apate Bwana kuwa katika maisha yao. Asante maanake Bwana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, pokea utukufu, maanake Bwana unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na sote tuseme amen. Sema amen kubwa. Tangaza amen kubwa. Haleluya, haleluya. Nitawaita praise and worship, wasifu kwa ufupi. Haleluya.
Amen.
Alafu tuabudu kwa ufupi na tufunge sehemu hii. Tungoje revival. Tuko na revival mahali hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.
Mungu kama wewe, hayupo kama wewe. Hayupo kama wewe. Mungu kama wewe, hayupo kama wewe. Asante Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa neno lako la ushindi, asante kwa neno lako la ukombozi katika maeneo haya. Asante kwa maana Bwana unafungua, asante kwa maana Bwana unaponya, asante Bwana kwa maana unainua, unabadilishia mtu maisha. Wewe Bwana, ninakushukuru kwa neno lako, kwa maana Bwana minyororo inakatika, kila kamba zinakatika, kila asili zinavunjika, kila madhabahu yameanguka. Wewe Bwana, kila kuta zinavunjika, kuta zinavunjika, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Wewe Bwana, ninakushukuru kwa neno lako, neno lenye nguvu na uweza, neno lenye mamlaka. Pokea sifa Bwana, wacha jioni ya leo kuendelea kujitukuza katika anga hii, katika ardhi hii. Unaachilia moto wa kimbingu ukaendelea kutawala maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru kwa ushindi wa ajabu ambao Bwana umeweza kuudhihirisha hapa. Pokea sifa kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa kwa sababu wewe ni mweza. Ninakuabudu Bwana, ninakuinua. Tazama Bwana, tumefika tamati Bwana ya mkutano huu. Tuomba Bwana wingu lako Bwana likaendelea kufunika watu wako, watoto wako. Neema yako Bwana ukaendelea kuiachilia, ukaendelee Bwana kuiongeza tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila roho za uharibifu, tunakemea kila falme katika jina la Yesu. Wacha Bwana ukatawale, wacha Bwana ukajitukuze kwa wana wako, wacha Bwana ukajitukuze kwa mama yule, ukajitukuze kwa mtoto yule, ukajitukuze kwa kijana yule, ukajitukuze kwa mzee yule. Bwana, achilie mabadiliko, achilia Bwana neema ya uponyaji, achilia Bwana wokovu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa maana umetenda. Hebu pigia Bwana Yesu makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Asante Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna ushindi katika Bwana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika tamati ya mkutano wetu. Kwa hivyo ningependa kuwatangazia mahali popote sauti hii inapokufikia, tuko hapa hata kesho na hata na kesho kutwa tuko hapa kwa ajili ya kutangaza injili hii.